Bwana, ni siku chache zimepita toka pale ambapo kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 mpaka 40, pia anafahamika kwa jina la MC Joel alipojirusha gorofani pale Makumbusho na kuzua utata katika kifo chake, na baadhi ya watu wamesema kwamba alijirusha. Sasa mke wa rafiki wa MC Joel ambaye ni marehemu aliripoti kuwa mme wake naye kapotea nyumbani ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Sasa swala kubwa likawa najiuliza kwamba ni mara tu, ni siku chache tu zimepita toka pale ambapo MC Joel ambaye ni rafiki wa huyo mume ambaye huyo mama ambaye amepotolewa na mume kutokea. Sasa hivi vitu vikawa vimezua utata kwamba inakuwaje namna hii, inakuwa vipi namna hii? Na hapa ni mahojiano moja kwa moja na mama huyu, mke wa rafiki wa MC Joel.
Lini?
Mchana huu.
Mchana wa leo amerudi. Okay, na mkijaribu kumuuliza ndio.
Yaani mimi nilitoka kama kawaida, nilikuwa bado naendelea na mizunguko. Kwa hiyo akaja akanipigia simu yeye mwenyewe tukiwa tuko kwenye process fulani. Kwa hiyo aliponipigia simu ndo nimetoka, yaani ndo tumeingia, sina muda mrefu kwa sababu mimi nilikuwa niko mbali. Kwa hiyo ndo tumefika sasa hivi, tuko watu wengi sana hapa, tuko wengi. Kwa hiyo naomba unipe muda kumuuliza, najua inabidi tumpe muda kidogo, wageni wapo wengi. Kwa hiyo baada ya hapo tutawatafuta wote, watu usijali.
Okay, lakini mmeshaonana naye wewe?
Yuko mzima kabisa wa afya, hana shida yoyote.
Okay. Lakini hajawaambia labda alikuwa anashikiliwa na polisi au alikuwa wapi?
Sijaongea naye chochote.
Haya, sawa. Basi sawa.
Yaani sijaongea naye, tuko tu kama familia na baadhi ya marafiki zake ambao tulikuwa wote pamoja leo, na leo tulikuwa wengi vibaya mno. Kwa hiyo ndio wote, usijali, kitakachotokea chochote nitakujulisha.
Sawa.
Nitakupigia hata kwa kupitia simu yake, nitakupigia kwa sababu yeye tayari.
Millard.
Maswali ni mengi by the way.
Yeah.
Sema kwa sababu huyo jamaa ndo amerudi mida mida hii. Kwa hiyo bado nyumbani pamoto. Hawajaweza kutuliza vichwa ili tuweze kufanya interview vizuri. Wao wenyewe pia hawajapata details ambazo wanatamani kuzijua huyu mtu alikuwa wapi.
Yeah.
Yeah, ndo kwanza amejitokeza nyumbani. Kwa hiyo naamini
Na kwa nini tumemtafuta hivyo kote mpaka imekuja sasa kwenye media?
kwenye media. Yaani amepatikana saa chache baada ya habari zake kuanza kusikika. Jana ilisikika kwenye page 4 Amplifier na kwenye social media za Millard Ayo.
Haya, Jackson, tukupate kwa kweli tujue ulikuwepo wapi.
Tyson anaitwa.
Tyson.
Tyson Ndunguru.